Njombe pia ni moja ya halmashauri 18 zinazotekeleza mradi huu wa ULGSP. Najua kuna watu wangu ambao wanapasikiaga tu Njombe, na moja kati ya vitu wanavyotekeleza ni ujenzi wa stendi ya kisasa pamoja na mradi wa soko. Hapa nimekusogezea dakika 10 zitakazokuonesha kiundani zaidi namna manispaa ya Njombe ilivyozitumia pesa ilizozipata kupitia mradi wa ULGSP kuiboresha halmashauri yake.
Mradi wa ULGSP katika halmashauri ya mji Njombe unatekeleza miradi miwili, mradi wa stendi na mradi wa soko. Kwa sasa mradi ambao unaendelea mpaka sasa hivi ni mradi wa stendi ambao utekelezaji wake umegawanyika katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa fence na kufanya clearance pamoja na leveling, ambao kazi hiyo imekamilika. Phase ya pili kulikuwa na ujenzi wa ablution block, jengo la maliwato ndio ablution block hiyo. Kulikuwa na ujenzi wa pavements kusakafia ile sehemu ambayo magari ya mabasi yanapaki na ujenzi wa barabara za maingilio ya stand. Kazi hii imekamilika. Kuna hatua tu za mwishoni mwishoni, taratibu za kimakabidhiano kati ya mkandarasi na mwajiri ndio zinazoendelea mpaka sasa hivi. Awamu ya tatu haijaanza, imeanza kwa maana mobilization, lakini tunatarajia kujenga jengo la utawala, tunatarajia kujenga kituo cha polisi, tunatarajia kujenga sehemu ya maegesho ya magari madogo, lakini pia tunatarajia kujenga maduka, vibanda vya maduka 72. Kwa fezi ya kwanza mradi uligharimu shilingi milioni 742, na fezi ya pili gharama ya kimkataba si zote zilizotumika ni bilioni 3.4, na hii phase 3 tunatarajia kuitekeleza kwa bilioni 5.7. Uwezo wa stendi ni mkubwa, ni stendi kubwa, ina uwezo wa kupaki mabasi makubwa kwa mara moja 76, ina uwezo wa kupaki mini buses kwa mara moja 80, lakini pia ina uwezo wa kupaki taxi 60. Maduka yatakuwa 72. Mradi mwingine tunaotarajia kutekeleza ni mradi wa ujenzi wa soko. Awali kulikuwa na sehemu tu ya kufanyia biashara, kimsingi huwezi ukaliita soko kwa sababu hakukuwa na miundombinu rafiki kwa watumiaji wa lile soko. Baada ya kuona hivyo, halmashauri aliamua sasa kuingiza mradi huu pia katika programu ya ULGSP. Kwa sasa hivi kazi ya usanifu imekamilika na kazi hii imefanywa na Cons Africa. Hii ni kampuni ya consultants. Wameshamaliza usanifu. Soko ni kubwa na ni zuri la kisasa kabisa, litakakuwa na uwezo wa kuchukua wafanyabiashara wasiopungua 1000. Na jambo zuri lililofanyika katika usanifu huu, tulichukua wale watumiaji wa sasa wanafanya biashara za aina gani, ambao kimsingi ni biashara za kawaida zilizo nyingi, nyanya, mboga mboga, samaki. Kwa hiyo wale tuliwa consider katika design ili wawe kipaumbele cha kwanza mara tu ile soko itakapokamilika. Kipaumbele cha kwanza ni wale waliokuwa katika soko lile la mwanzo. Kwa hiyo wote watarudi pale. Mtu ambaye hatarudi au amependa mwenyewe kwamba mimi sitaki kurudi, lakini si mazingira yamfanye yeye asirudi. Kwa hiyo halmashauri wamejitahidi sana kuweza ku accommodate mazingira, uwezo wao na mahitaji yao kama wafanyabiashara wa kawaida. Lakini pia soko litakuwa na sehemu ya kufanyia biashara za hotel. Soko pia litakuwa na kufanya biashara za hardware kwa maana ya maduka. Kwa component hizo zote zitakuwepo kwenye hiyo soko. Soko hili litakuwa na ghorofa mbili.
Mradi huu kwa wananchi wa Njombe waliupokea kwa furaha kubwa, kwa sababu kwanza uligusa eneo nyeti la stendi, ambapo mpaka sasa hivi stendi ni kama hatuna hivi. Stendi ile ilipo pale nusu yake imemegwa na hifadhi ya barabara, na sehemu iliyobaki ni sehemu ya wazi, ni open space. Kwa hivyo kwa kifupi ni kama Njombe hatuna stendi kabisa. Kwa hivyo tulipopata mradi, wananchi waliufurahia sana, na saa nyingine walitamani kama ule mradi ungekuwa uliisha ndani hata miezi 6, Ili waweze kuwa na stendi nzuri na ya kisasa. Kwa hivyo wananchi kwa ujumla waliupokea vizuri sana huu mradi kwa sababu hatukuwa na stendi kabisa. Na manufaa makubwa ambayo wanayatarajia sana kama wananchi, kwanza ni kuwa na stendi ambayo kama nilivyokuambia hatukuwa na stendi. Manufaa mengine ambayo watapata wananchi ni kwa swala sasa ambalo kama halmashauri upande wa mapato. Stendi yetu ile kama unavyoiona pale, kuna gari zinaingia, kuna gari haziingii. Lakini ile stendi tutakapokuwa nayo ile ikikamilika kama ilivyokusudiwa, kwa sababu fedha zote zipo.
Sisi tulikuwa na mradi mmoja wa stendi ambao ulikuwa unagharimu bilioni 9. Hadi sasa tumeshafanya kazi kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili, lakini sasa tunaenda kwa awamu ya tatu. Tumeshapata mkandarasi mwingine tutafanya naye kazi kwa awamu ya tatu. Lakini wakati tunaendelea kufanya kazi katika awamu hii ya kwanza na ya pili, tuliona ni vyema tuiombe wizara ituongezee mradi mmoja. Tukashukuru sana wizara yetu ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ikatuongezea mradi mwingine wa soko, ujenzi wa soko la kisasa. Njombe kama mnavyoifahamu ni mkoa mpya, bado hauna miundo mbinu mizuri ya kisasa, inahitaji msaada sana. Kwa hiyo kwa uwepo wa miradi hii miwili, stendi sasa hivi imepewa jina stendi ya mkoa na soko pia limeshapewa jina ni soko la mkoa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hii miradi na wananchi wetu kweli wanafurahia. Hata leo tuna kikao cha wafanyabiashara, tuko na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko nao pale, tunashirikiana naye kwa pamoja vizuri kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara wanapisha lile eneo kwa ajili ya ujenzi, na wao wamesema aje tu watusalimu, sisi tuko tayari kutoka. Kwa hiyo furaha yao ni kuona kwamba tunabadilisha na mandhari tena ya eneo letu la mji. Ukiona miradi yenyewe nature yake au asili yake ni ya ukusanyaji wa mapato, kuongeza kipato kwenye halmashauri. Stendi tukitumia vizuri tutapata mapato. Soko kadhalika tutapata mapato. Tutakodisha vibanda, tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini tutaongeza kipato cha halmashauri. Na kiongeza kipato cha halmashauri, maana yake lazima utenge kiasi cha fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Kwanza ishakuwa stendi ya kisasa, maana yake na ulinzi. Ndani ya stendi kuna kituo kidogo cha polisi. Sasa atakayeogopa usalama, unataka usalama upi tena? Serikali imekupa kila kitu. Mheshimiwa Rais amekujengea parking, amekuwekea na kituo cha ulinzi. Sasa hamna wasiwasi. Hata sasa tukienda tukasimama pale stendi yetu sasa, tukapiga kengele tukasema magari yote yaende stendi yetu mpya, hakuna hata swali utakaloulizwa. Watu wana hamu na wanasubiri kwa hamu kubwa sana.
Kwa sasa hivi tunakusanya milioni, inacheza kati ya milioni 8 na laki 2 mpaka milioni 8 na laki 7 kwa mwezi. Kwa hivyo tunatarajia haya mapato yanaweza kaongezeka yakawa mara mbili zaidi au mara tatu. Kwa sababu magari yote tunatarajia sasa yataingia pale ndani, yote ziwe. Na magari tunatarajia kuingiza pale ni magari makubwa, magari madogo kwa maana ya Noah na Hiace, vile vile magari madogo kwa maana ya pickup ambazo na uhakika saa hizi hazilipi. Na kama zinalipa, zinalipa ushuru wa parking kwa sababu zinapaki nje ya stendi.
Tunatambua kwamba fedha hizi ni za serikali na value for money ya miradi hii lazima ionekane. Katika kutekeleza dhana hiyo, swala la ubora tumelipa kipaumbele cha hali ya juu kuhakikisha miradi hii yote inajengwa kwa kufuata viwango na ubora unaokubalika. Na ndio maana tumeajiri consultants. Consultants jukumu lake kubwa ni kusimamia mradi kwa ujumla wake, ikiwa ni pamoja na ubora.